Vizuri watu wa Instagram wanakuingiza cha kiki, ukiingia live wanakujalia hapo, wanakusifu ujinga. Hakuna atakayekuja kukusaidia kwa sababu hata mwanzo nilivyokupeleka mahakamani hakuna aliyekusaidia. Ulikimbilia kwa Zuchu, Zuchu mwenyewe hataki hata mazoea na wewe. Ushamdharaulisha humu, tabia yako hiyo ya kuchafua watu ushamfanyia hadi yeye. We mtu gani? No one wants to be close to you. Au wakina Wema wote umeshaongelea vibaya kila, yani wewe tu my dear, hii nchi inaendeshwa kwa misingi. Usifikiri ila kila mtu utampanda kwenye kichwa ukamtukana ukamdhalilisha kwa sababu umetoa wimbo. Mimi wimbo wako haunihusu. Yaani mimi nakomaa, afu sitaki mtu anipigie simu aniambie msamee Gigy. Huyu diva huyu, down to the new era, sio diva yule tena. Na ndio maana maelezo pale nimeandika kama mtangazaji na kama mjasiriamali na miliki Diva Media Africa. Kwa tafuta hela vizuri, pigia simu watu waambie jamani nina kesi, sababu this is going to court. This is going to court. Mimi mwenzo siogopi chochote kwenye haki, nitasimamia haki. Jamani, msikubali kudhalilishwa, kufedheheshwa na mtu kwa sababu ametoa nyimbo mpya akuongelee vibaya, eti mwingie live mjibizane. Mimi nimetake action. Yaani mimi nimetake action. Mimi nimeenda nimefungua kesi na issue iko wazi. Hichi kitu kiko wazi. Kwa sababu mimi nimefika wewe nimeonyesha video yako tu, hata maelezo sijapewa. Nimeambiwa ni uchafuzi, matumizi mabaya mtandao. Haya, nimeandika maelezo yangu kwa wewe, mdomo wako utaupeleka pale Oysterbay.